Asante, asante, asante. Karibu sana mtazamaji unayenitazama, msikilizaji unayenisikiza. Ninajua ya kwamba umekuwa na wakati mwema na wakati mzuri sana. Ni mwaka mpya, mwaka wa 2025. Nimekukaribisha sana katika Injili ni Lazima. Kuwe na njaa, kuwe na jua, Injili ni lazima, kwa sababu Yesu alisema tuhubiri Injili kila wakati. So nimekukaribisha sana katika Injili hii na kipindi hiki chetu cha Injili ni Lazima. So karibu sana, ninatumai umeshika mwaka vizuri na tunaendelea vizuri. Kuna wale wamepeleka watoto shule, naweza sikia unaumwa tu kwa sababu mfuko haina kitu, lakini kwa sababu ulikubali kuzaa, kazi iko hapo. Kuzaa inakuanga si sana, lakini kulea ndio kazi. So wewe ambao umepeleka mtoto shule, barikiwa sana. Hata kama mfuko haina kitu, najua kwamba Bwana anaenda kuprovide na utapata. Naamini ya kwamba wale wengine wameruka mwaka vizuri na tunashukuru Mungu. So karibu sana kwenye kipindi chetu cha Injili ni Lazima Ihubiriwe. Na kabla hatujaendelea, ningependa tufungue kipindi chetu na maombi tukiendelea, na ninaamini ya kwamba Bwana atatubariki sana. Kwa hivyo tuombe pamoja. Baba wa mbinguni, tunakushukuru na tunakuinua, tunasema sante kwa ulinzi wako mwema tangia mwaka uliopita Bwana, tena umeturudisha mahali hapa mwaka mwingine mpya. Tuna imani ya kwamba ni mwaka tumeushika, mwaka wa neema na mwaka wa mafanikio. Tunaenda kuona mkono wako. Pokea sifa na utukufu. Ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji anayenitazama Baba, pahali alipo, awe ako sehemu ya kazini, ako pahali alipo kwa nyumba, kitu chochote anachokifanya ama amerelax, Bwana, kulisikiza neno, ninaomba ya kwamba ukambariki na ukamtende mema. Asante kwa injili hii ambalo Bwana umetupa ruhusa wa kulitangaza popote pale, tuenende tulihubiri, na popote tutakapoenda Bwana unasema ya kwamba hautaliacha bure, lakini utalifata. Naomba ya kwamba neno hili likamguze mtu ambaye Bwana anahitaji kuona neema na mkono wako, aidha abadilike ama mambo yake yabadilike na aweze kuingia katika ufalme wako. Asante Baba, nami naomba ukanitumie kama chombo ninapolihubiri neno hili, nipe uwezo na hekima kupitia kwa Roho Mtakatifu, ya kwamba Jehova nitanena kilicho chema na kinachomguza mtu msikilizaji kubadilika, kuokoka. Hiyo ndiyo maombi tunayoomba. Uinuliwe na utukuzwe. Tutakapomaliza vizuri, utukufu na sifa tutakurudishia, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Unaweza sema na amen na mimi, kwa sababu amen ni nzuri. Leo Bwana ametuneemesha sana, na nina neno ambalo ninataka kulizungumza na ninaamini ya kwamba litakubariki utakapolifuatilia. Litakuwa ni neno nzuri tu. Kichwa cha neno langu nataka kuiweka kwa msemo uliosemwa na Waswahili, na walisema kitu kizuri tu, na mimi nikaichukua kwa sababu ya kuielewa vile nilielewa na nikaona ni nzuri, niilete katika Injili. Waswahili walisema msemo moja tu mzuri, wakasema kwamba vunja mifupa ungali uko na meno. Huyo ni Mswahili ama wale wanasemangwa wahenga, wakasema vunja mifupa wakati ungali na meno. Na hiyo ndio kichwa yangu ya injili ile ya leo ninahubiri, ya kwamba Mswahili alinena na mimi nataka kuileta na nilinene niweze kulitafsiri vizuri. Kama utafuatana na mimi utaelewa ni nini ninachoongea. Mtazamaji, Mswahili aliposema ya kwamba vunja mifupa ungali una meno, kuna kitu alimaanisha. Na kabla sijaingia kwa neno, ningependa nisungumze kidogo tu. Akasema kufunja mifupa, kuna wakati tunakuwa na meno na wakati ufika unakuwa hakuna meno. Na akasema ya kwamba wakati ule una meno ndivyo unavaa kufanya yale mambo yanafaa kufanywa na meno. Wakati ule uko na nguvu ndio wakati wa kufanya kile kitu unafaa kufanya wakati una nguvu. Nami nilipokuwa nikitafakari msemo huu, nikaona ya kwamba hata mimi naweza kuja nikwambie kitu. Nikwambie ni vizuri kufunja mifupa wakati uko na meno.
Nami nimelichukua nikalileta kwa Injili. Leo nataka nizungumze ya kwamba kunayo nafasi Mungu ametupa wakati tungali tuko hai. Kunayo nafasi Mungu ametupa kufanya vitu tungali tuna nguvu. Msemo huu nataka niuchukue nikwambia ya kwamba wewe unayenitazama, ni wakati wa kuvunja mifupa, na kumaanisha hivi ni kwamba ni wakati wa kumjua Mungu wakati una nguvu, kwa sababu kuna wakati utafika iwe hata ukiwa na nguvu, nguvu zitakuwa zimeisha na injili maybe hakuna, ama wakati ule unataka injili itakuwa haiko. Mtazamaji unayenitazama, ni watu wengi wanasikia wakisema, wacha kwanza niponde raha, nifurahie dunia, alafu nitaokoka pale nikiwa mzee. Nataka nikuulize swali. Wewe unafikiri Mungu yeye ndiye anapenda watu wazee hawezi kumfanyia kazi ndio uokoke? Mungu anafurahia wakati una nguvu. Hata watu wengine, kabila moja ya Kikuyu inasema ya kwamba vijana wanaitwa vijana kwa sababu wana nguvu, na hao ndio wazuri wanamrukia Mungu. Wewe unataka kumgoja wakati hauna nguvu ndio unasema ya kwamba utaokoka. Mungu tu ndiye anapenda wale watu hawana nguvu. Utatumikia Mungu saa ngapi? Ningependa nikwambie, Mswahili aliposema haya alikuwa anataka kutia na kusomesha watu wengine, ambapo aliona ya kwamba wana nguvu lakini hawafanyi kile kinafaa kufanywa kina nguvu. Aliona ya kwamba hao watu wana uwezo wa kufanya kitu lakini hawafanyi kile kinafaa kufanywa kikiwa na uwezo. Nami siku ya leo, mtazamaji unayetazama, nimekuja na neno nikwambia ya kwamba nafasi ya kujua Mungu ni leo, nafasi ya kumjua Mungu ni hii, nafasi ya kumtumikia Mungu ni hii. Wakati tuna nguvu, wakati mawazo yetu yanafikiria vizuri, wakati tuna nafasi tunaweza toka tuende tukahubiri mbali na turudi tukiwa na nguvu, wakati mifuko yetu iko na pesa, ndio wakati wa kumjua Mungu. Msikilizaji, nina maneno na nina neno ambalo nitakusomea na niweze kuliongea, kwa sababu kuna wakati tutatamani neno hatutaliona, na wakati huo moyo wako utakuwa unatamani, lakini neno litakuwa hakuna. Kuna wakati tutatamani kumtumikia Mungu na nafasi ya kumtumikia Mungu itakuwa haipo. Inaweza kuwa haipo kwa sababu ya majukumu yenye utakuwa nayo, na inaweza kuwa haipo kwa sababu ya dunia itakuwa imebadilika. Itakuwa wakati unalitaka neno itakuwa liko, kwa sababu hii dunia iko mikononi mwa Mungu. Nimekuja kukuambia, vunja mifupa, okoka wakati una nguvu, kaa kwa Mungu wakati kuna nafasi ya kukaa kwa Mungu, kwa sababu kuna wakati utatamani kukaa katika Mungu hautapata nafasi. Nataka nisome neno ambalo liko katika kitabu cha Amos 8 mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Tukiendelea, nina maneno kadhaa ambayo tunataka tuyatafakari, kwa sababu ninajua ya kwamba kuna wakati unafika na itakuwa hili neno litakuwa adimu sana, halipatikani. Mungu anajua mipango yake na amepanga vile mambo yatakuwa, kwa sababu Mungu ni mwema. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Amos mstari wa Amos 8 mstari wa 11 inasema, angalia siku zinakuja, asema Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya chakula, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ni kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Huyu ni mtumishi wa Mungu Amos, anasema jambo ambalo litafanyika. Anaendelea akisema kwamba nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulifuata neno la Bwana wasilione. Mstari wa 13, siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watasimia kwa kiu. Ndugu yangu unayenitazama na dada yangu unayenitazama, huyu ni mtumishi wa Mungu na Mungu amemtokelezea na neno, amempa neno la hekima sana. Anasema ya kwamba wakati unakuja ambao neno la ukweli litakuwa halipatikani. Neno la kujenga, neno la kubadilisha mtu litakuwa halipatikani pahali popote. Na wakati huo unakuja. Na kabla ya wakati huo huje, nami nimekuja kukuambia, vunja mifupa ungali una meno. Vunja mifupa ungali una meno, kwa sababu wakati ule utakuwa hauna meno, mifupa utakuwa unaitazama na macho, hautaweza kuikula. Mtumishi wa Mungu Amos anasema ya kwamba siku inakuja ambalo kutakuwa na njaa. Na anasema njaa itakayoingia katika nchi, njaa itakayokuwa, kiu itakayokuwa katika nchi, haitakuwa ni kwa sababu kumekosekana chakula, haitakuwa kwa sababu kumekosekana maji ya kunywa, bali njaa itakayokuwa ni njaa ya neno la ukweli, njaa ya kiu cha kutuliza moyo. Na wakati huo ndio watu wengi wataamuka wakitafuta neno, na ninakuambia ya kwamba hawataliona, hawatasikia neno lolote litakujenga moyo wako, hawatasikia neno lolote linaweza kubadilisha mawazo yako, hawatasikia neno lolote linaweza badilisha maisha yako yakae vizuri. Wakati huo itakuwa ndio wakati unataka kuvunja mifupa na meno imeisha. Amos anasema ya kwamba wakati huo wana wale wazuri, watu wazuri wa vijana na wanadada watakimbia huku na huku wakitafuta neno la ukweli, lakini Biblia inasema ya kwamba hawataliona. Neno limekuwa adimu wakati huo. Kitakachokuwa ni neno ambalo halitakuwa la kukubariki, halitakuwa la kukujenga, halitaweza kufanya kitu katika maisha yako. Muda ni huu na wakati ni sasa. Ninayekuhubiria, ninayetumwa na Mungu kupitia kwa mtandao huu, nikuambie neno linasema ya kwamba badilika sasa wakati una nguvu. Nikuambie ya kwamba mtumikie Mungu wakati una nguvu. Nikuambie ya kwamba wakati mwili wako uko mzima na uko na afya, ni wakati unafaa kuokoka na umtumikie Mungu na ukae kwa njia za Mungu. Biblia inasema ya kwamba kuna wakati hakutakuwa na neno la uzuri, na wakati huo na wewe ndio utakuwa unataka kulitafuta. Wakati ulikuwa unahubiriwa neno la uzuri, kama haukulisikia, wakati huo utalipata wapi? Itakuwa ni mgumu na itakuwa ni ngumu. Samueli wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba mstari chapter 3 verse 1 inazungumza kitu ambacho kilifanyika na ilikuwa ni aibu sana. Ilikuwa ni aibu sana. Biblia inasema ya kwamba basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Wakati wa Samueli, wengi wanajua mambo ya Biblia, hata kama hujui nitakuambia. Wakati huu Eli alikuwa amezeeka, na kuna mambo mengi sana yalikuwa yanafanyika ambayo sio yale Mungu alipenda. So akimtumikia Mungu, Samueli wakati amekuwa mkubwa, Biblia inasema ya kwamba lile neno Mungu anataka watu wa Mungu wasikie lilikuwa limekosekana. Lile neno ambalo watu wa Mungu wangelisikia wabadilike lilikuwa halipatikani. Na wakati huu ndio ninakwambia, wakati ule ni wakati wa Agano la Kale. Tuko katika Agano Jipya na bado tunakumbushwa kupitia kwa watumishi wa Mungu ya kwamba there will be a time hakutakuwa na neno la uzuri. Kutakuwa na wakati hakutakuwa na neno liko na mwangaza. Na wakati huo ndio wengi watatangatanga huku. Amos amesema ya kwamba wengi watatangatanga huku na huku wakilitafuta neno na hawatalipata. Neno la ukweli, neno la kubadilisha, neno la kuokoa, neno la kuweka mtu huru, neno la kukuhubiria uachane na dhambi. Ndugu yangu, dada yangu, hata nyakati zinaendelea zikifika. Kuna wakati huu tuko watu wengi wameingia katika mahubiri ambayo ni ya kupotofu. Ati Unataka kwenda mahali utatabiriwa umekula nini asubuhi? Unataka kwenda mahali utatabiriwa utakula nini saa 7? Ati unaona kama kwamba huyo mtu ana neno. Hana neno. Kulikuwa na msichana wakati wa Paulo, alikuwa anawaona na anasema kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Swali nikuulize, wakati Paulo alimkemea na hicho kipawa kikaisha, kwa nini kiliisha kama kilikuwa cha Mungu? Haya ni mambo tunaonyeshwa ya kwamba yako mengi sana, na watu wamekosa kusoma Biblia, wakakosa kujua. Siku hizi ukienda kwa makanisa yale watu wanaombewa wamejaa, wamejaa. Ati unataka kuombewa ujue anayekuua. Nataka nikwambie kitu kimoja. Injili inaendelea ikipotea. Na kama unaweza nisikiza na unisikize vizuri na unielewe, wakati wa kuokoka ni sasa. Kuna wakati utakuja, itakuwa neno huwezi kulipata, neno nzuri, neno la kukuhubiria ubadilike, neno la kukuacha, kukuambia uachane na dhambi. Kwa sababu jambo kubwa la neno ni kurudisha ushirika uliopotea. Na ushirika ulipotelea wapi? Ushirika ulipotea wakati mwanadamu alifanya dhambi. Na hiyo ndiyo Mungu tangia zamani zile, wakati wa Adam na Eve, kupitia kwa Abrahamu, kupitia kwa wale wengine wote wametokea. Mungu anajaribu kutafuta vile ushirika wa mwanadamu na Mungu utarudi, ili pasiwe na dhambi katikati. Na inazidi shetani kutaka kutumia watu na njia mbovu kupoteza wakati na kupoteza neno lile la ukweli. Siku hizi Biblia ukisoma na ukiangalia vizuri, Biblia zile zinatolewa za hizi, yale maneno mazuri zinaenda zikibadilishwa ili ziweze kuwafaa wale watu wanakuja saa hii na wale wanaendelea. Lakini neno ambalo linafaa mtu asome abadilike, wengi hawataki lisomwe kwa Biblia. Kwa hivyo afadhali wewe kama una Biblia ulinunua kitambo, uitunze vizuri, kwa sababu kuna wakati utafika mambo mengi yawe kwa Biblia yamebadilishwa. Na yanabadilishwa kwa nini? Ili watu watoshee, wasitake kusikiza Mungu vile anatema. Wanataka kukaa vile wao wanataka. Peta wakati huu, bandilika wakati kuna nafasi. Uko na nafasi ya kumtumikia Mungu, uko na nafasi ya kufanya kazi ya Mungu pasipo kulazimishwa, ndugu yangu. Uko na nafasi ya kumfuata Mungu pasipo kuchoka, kwa sababu una nguvu. Fanyia kazi Mungu wakati huu una nguvu. Kuna wakati utafika itakuwa hauna nguvu. Kuna wakati tulikuwa naenda kuhubiri Injili kitambo tukiwa vijana, unaweza maliza wiki 2, 3, 4 kwa sababu haukuwa na majukumu. Lakini saa hizi mtu ameoa na mtu ana watoto, huwezi kukaa huko kote. Utatamani kuona watoto, utatamani kuona vitu 2, 3. Namaanisha nini? Wakati ule kuna nafasi, ndio wakati huu ya kwamba umtumikie Mungu na nguvu zako zote, ubadilike, ukae katika njia za Mungu kwa njia nzuri. Kuna wakati unakuja, hii neno ninalihubiri ambalo ni bure na ni neno la ukweli, hailipishwi, utakuwa hauwezi kuliona, hautakuwa hauwezi kulisikia. Na wakati huo ndio nafananisha na wakati kuna mifupa na hauna meno. Utakula nini? Utafunja nini? Utafurahia nini? Wakati huu watu wengi ikifika kama Friday, wale watu wana nguvu wote wamejaa kwa club. Wanasema wakati nina nguvu ndio naweza kwenda kukaa kwa klabu vizuri. Wengine wanalala kutoka Friday mpaka Sunday. Ikifika Monday hata hana fare ya kwenda kazini. Unatumia nguvu zako kwa njia mbaya. Ni wakati wa kumtumikia Mungu ungali una nguvu. Na kuhubiria wewe unayetazama ndugu, wewe unayetazama kijana, wewe unayetazama mama, wakati wa kuvunja mifupa ndio sasa. Usingojee wakati mifupa italetwa na hauna meno, utatafuna na nini? Ezekiel anazungumza kitu na ni cha maana sana, nataka nikusomee tukiendelea. Ezekiel ya 7 mstari wa 26 inazungumza kitu kizuri, ningependa kutilia mkazo kwa hili neno la kuvunja mifupa wakati una meno. 26 inasema madhara yatakuja juu ya madhara na habari ya shari juu ya habari ya shari. Nao watakwenda kwa nabii kutaka maono, lakini hiyo sheria itapotea Puani, na mashauri yatawapotea wazee. Haleluya! Hili ni neno la Mungu kupitia kwa mtumishi wake Ezekieli. Anazungumza, kuna wakati utafika ukitaka kufanya na ama ukitaka kitu kizuri kutoka kwa nabii, ukitaka kitu kizuri kutoka kwa wazee ambao ni wazee wanamjua Mungu, itakuwa hata ukienda maono ya kukupea ukweli itakuwa haipo. Maono ya kukupea unabii ambao unakufaa wewe itakuwa hakuna. Unajua ni kwa nini? Wakati huo Mungu atakuwa ameondoa hekima yake kwa watu wake, kwa sababu muda tumepewa, lakini tunautumia vibaya. Mungu atakuwa ameondoa maono ya kuonea mtu kitu kizuri, kitakuwa hakuna. Na kama Mungu amejiondoa, ni nini kingine kinakuanga? Ni shetani anakuanga kitawala. Kwa hivyo utakapokuwa ukienda pale, utakuwa unapewa uongo na uongo wa kukupotosha, kukupotosha, kukupotosha bila kurudi. Huyo ni mtumishi wa Mungu anaongea maneno, na hilo ni neno ambalo ukifuatilia vizuri, wakati wa kumtumikia Mungu ndio sasa, wakati wa kubadilika ndio sasa, wakati wa kufanya kazi ya Mungu ndio wakati kama huu, wakati una nguvu. Ndugu yangu na dada yangu, mtumikie Mungu. Ni kwa sababu ukimtumikia Mungu hakuna kupoteza. Hakuna kupoteza. Na hayo mambo yatakuwa kwako ni ya maana sana. Afadhali kumtumikia Mungu wakati huu. Maandiko hayo yote tumesoma pale na kuambia, as long as Mungu anatuweka vizuri, kuna wakati utafika itakuwa ukweli wa Mungu hatuupati. Kwa nini hatupatangi ukweli wa Mungu kwa nguvu zetu? Biblia inasema kwamba Yesu akasema, nitawaachia msaidizi. Msaidizi ni Roho Mtakatifu ambaye anatufunulia ule ukweli Mungu anataka tuseme kwa watu wake. Na wakati itakuwa umefika, kwa sababu tumepewa muda wa kutosha, aondoe hekima ya Roho Mtakatifu. Mwanadamu hawezi kuongea kitu cha Mungu pasipo hekima ya Roho Mtakatifu. Atasema akiongozwa na nani? Hekima ya Roho Mtakatifu ndio inatufanya tulihubiri hili neno. Hekima ya Roho Mtakatifu ndio inafanya tufanye injili na nguvu na ujasiri. Ni kwa sababu ndani yetu hatuko pekee. Kuna kitu kiliingia wakati mwana wa Mungu alikufa msalabani na akasema ya kwamba ninarudi kwa Baba yangu, lakini kwa sababu nimewaacha katika dunia mbovu na dunia mbaya, siwaachi peke yenu, nitawaachia msaidizi, naye ndiye Roho Mtakatifu. Huyu kazi yake anatufunulia kile Mungu anataka tufanye, anatusaidia kuweka ukweli ndani ya mioyo yetu na kutenda kinachofaa. Niseme nini? Wakati ni huu na wakati ni sasa. Wakati wa kubadilika, wakati wa kuangalia Mungu na kumtazama Mungu pasipo kuyumba hapa na pale, ni wakati huu. Tukae kwa Mungu. Nafasi hii tunayo kwa sababu tuna nguvu. Nafasi hii tunayo kwa sababu kuna wakati tumeumbiliwa na tuna uhuru wa kusikia neno. Biblia inasema kuna wakati utalitafuta hili neno utalipata. Kuna wakati utatafuta ukweli hautapata. Utasunguka kwa manabii huku, uende kule, uende kule, lakini wote hekima ya Mungu atakuwa ameondoa kwa watu, na wewe utataabika, na wakati huo ndio utakuwa umeumia, kwa sababu hauna meno wakati huo. Meno uko nayo ya ama uko na nguvu, lakini nalo neno halipo. Kwa hivyo inamaanisha nini? Ni wakati huu na ni wakati sasa ambapo unafaa kulishika neno na ukae kwa Mungu. Wakati ni sasa wa kukaa katika njia za Mungu kabla Mungu hajaondoa hekima kwa watu. Siku inakuja na wakati huu unatarajia, wakati umefurahia sana, umekunywa pombe, umekunywa bangi, umekunywa miraa, umefanya umalaya, nguvu zote za mwili zimeisha, ndio unatafuta Mungu. Mungu ndiye anataka viwete. Mungu ndiye anataka watu hawana nguvu. Ati unangoja ukingojeka, ukikaribia kukufa ndio unaenda kuombewa hospitali, na unanisikiza uko hapo. Unangoja mwili wako utumike vibaya ndio utaokoka wakati umezeeka. Hicho hakuna. Biblia inasema wakati ni huu. Wakati ule mifupa unaweza funja haraka, meno ipo. Pokee Mungu. Pokea Yesu, badilika. Acha mambo ya kutumia mwili wako vibaya. Badilika, kaa kwa Yesu. Badilika, mpende Mungu. Badilika, mrudie Mungu. Neno hili ni neno ambalo nimetumwa na Mungu nikuambie, na ukifanya hivyo Mungu atafanya kazi ndani yako na mambo yote yatakuwa sawa. Mwamini Yesu. Vunja mifupa wakati meno ipo. Na wakati una meno ni wakati huu. Wakati una meno ni wakati wa sasa. Wakati ambao wa kuvunja mifupa ni wakati huu sasa. Mpende Mungu na ukae kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye na hakuna mwingine. Ametutuma tulihubiri neno pasipo kuliongeza maji, neno pasipo kupunguza neno. Tubu ni kutubu, kaa kwa Mungu ni kukaa kwa Mungu, kuacha dhambi ni kuacha dhambi. Kukaa katika neno ukifuata Mungu ndiyo, na hakuna kingine. Kwa hivyo, kwa hilo neno ambalo neno Mungu amenineemesha nilinene kufika hapo, hilo lifuatilie, litakujenga. Nataka kuomba na mtu ambaye anatazama, ambaye amesikia neno. Najua unasikia neno, na ukilisikia neno ukilifuate litakujenga, kwa sababu Mungu ni mwema. Nataka kuomba na mtu kama huyo. Kama uko hapo na unanisikiza, tunaweza omba pamoja. Kama unataka kuokoka, unaweza omba na mimi, na ukitoka hapo utafute kanisa ambayo inahubiri ukweli. Usiende kwa dini. Dini zinamaliza watu. Usiende kwa dini, watu wametengeneza vyama vyao, Kwa sababu wako na hekima fulani. Enda pahali Yesu anahubiriwa. Pahali Yesu anahubiriwa na dhambi ni dhambi, watu wabadilike. Hakuna kitu ingine. Ningependa niombe na wewe unayetazama, ndugu yangu na dada yangu, kwa sababu wakati ni huu wa kumtumikia Mungu. Wakati una nguvu ndio huu wa kumtumikia Mungu, ungali na nguvu. Wakati ni huu wa kumtumikia Mungu, ungali na akili zako zikifanya vizuri. Na ukifanya hivyo Bwana atakubariki. Kwa hivyo tuombe pamoja. Baba wa mbinguni, tunakushukuru na tunakuinua. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Umetukubalia Bwana kukua mbele ya uwepo wa neno hili. Ninajua kwamba kuna mtazamaji anayetazama. Kuna dada, kuna kijana, kuna mzee, kuna mama ambaye ananitazama Bwana, na hili neno limemguza. Ninaomba ukambadilishie maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Huenda ikawa anapitia mambo magumu na mazito. Ninatangaza katika jina la Yesu na kwa hekima na uwezo ambao Bwana umetupa kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, kila nguvu zozote ziko kinyume na nguvu zako na uwepo wa msalaba Bwana zikamalizike katika maisha yake, na Bwana ukamguse, ukamtende mema. Kile anakipitia Jehova una uwezo wa kukibandilisha. Kile anakipitia Bwana una nguvu za kuinua jambo lako Bwana, limjenge, muokoe, mpandilishe, mpe imani mpya. Huu ni mwaka mpya Jehova, na wakati wa kukupokea ndio huu, wakati wa kukubali ndio huu. Ninaomba huyu mama anayenitazama, mzee anayenitazama, kijana anayenitazama, Baba mbadilishie maisha, mbadilishie maisha katika jina la Yesu Kristo. Shida ambazo anaweza kuwa anasipitia Jehova, nasema zikapotee, zikakauke katika jina la Yesu. Ukamuinulie wingu lingine la baraka, ukamfungulie anga nyingine ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu yoyote anayekutumainia, maandiko inasema hajawahi haibika. Nao usiwaibishe Bwana wanaokusikiza. Naomba akipokea neno hili ukambadilishie maisha na ukamuokoe, mfanye kiumbe kipya, ni kwa kuwa unaweza. Uinuliwe na uabudiwe. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Tunaweza sema amen. Tafadhali ukitufuata katika channel yetu Worship with the Kitheka's, unaweza subscribe, unaweza comment. Hilo ndio jambo la maana sana, na ninaamini ya kwamba ukifanya hivyo Bwana atakutenda mema. Barikiwa sana. Amen. Shalom.